Sura ya 3 mstari wa 19. Neno la Mungu linapatikana katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 3 mstari wa 19. Neno la Mungu linapatikana katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 19. Basi nitasoma kwa msaada wa Mungu. Tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kurudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Na hili ndilo neno la Bwana.
Unaumwa. Hujui kuona watu akipata hela magonjwa yanainuka. Hamjui kukutana na watu kama hao. Watoto wako wamefanikiwa, unaumwa kisukari huwezi kula. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndoa yako imekuwa na amani, ndoa yako imetulia, unashangaa ugomvi unainuka pasipo sababu. Tambua ni nyakati zako zimebadilishwa na wajanja. Leo tutawafundisha ujanja wao sio kitu katika jina la Yesu. Jitahidi unielewe. Anasema zipate kuja nyakati, nyakati manake zilikuwa zipo. Zilikuwa zipo. Kuna nyakati unazopitia unajua wewe mwenyewe. Nyakati umekaa tu kijana, huelewi nini ufanye. Umekaa tu, huelewi ya kwamba je, uchumi wangu utasonga au hautasonga. Umekaa tu huelewi. Huelewi watoto wako wamekuaje. Uliwategemea wakusaidie, lakini ndio wamekuwa na kutia pressure kila siku. Unatamani ufe. Sikia, utakapoomba toba mbele za Bwana, zinakuja nyakati mpya kwa ajili ya watoto wako katika jina la Yesu. Kama walikuwa wakujali, watakujali tena katika jina la Yesu. Kama ndoa yako ilikuwa ina amani, ghafla amani itakuja kwa sababu nyakati zimebadilika. Wachawi huwa wanacheza na nyakati. Bwana Yesu asifiwe. Wachawi huwa wanacheza na nyakati za watu, wanacheza na nyakati zako, wanakubadilishia nyakati, wanasema kipindi hichi ni cha kwake kuumwa, hatakaa kwa amani. Sikia neno la Bwana, yupo Yesu atakayebadilisha nyakati zako kwa damu ya Yesu Kristo. Mtu mmoja aseme amen. Nyakati zako lazima zibadilike kijana, nyakati zako lazima zibadilike mama. Utakapoamua kutubu na kurejea kwa Bwana, nyakati zako zitabadilika. Hautaishi tena kwenye mateso, hautaishi tena kwenye vifungo, hautaishi tena kwenye kulogologwa, hautalogwa kwa sababu ukiloga hautalogeka katika jina la Yesu. Ni nyakati nyingine. Mwambie mwenzako, sitakaa kwenye nyakati zile zile kwa jina la Yesu. Yes, Bwana Yesu asifiwe. Sipate kuja nyakati, sipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Ndugu yangu, Mungu hajatuumba tuwe hivi tulivyo. Mwangalie mwenzako, Mungu hajaumba ukae hivi. Hivyo ulivyo sio wewe. Ni nyakati zako zimebadilishwa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe sio wa kukaa kwenye hiyo biashara miaka yote hiyo. Wewe sio wa kukaa kwenye hiyo nyumba muda wote huo. Wewe sio wa kugombana kwenye ndoa yako. Wewe sio mtu wa kukata tamaa. Wewe ni shujaa katika jina la Yesu. Wewe umeandikiwa kufanikiwa kwa damu ya Yesu. Haujaandikiwa ukae kimaskini. Ni nyakati zako umecheza nazo mpaka umezeeka, uko pale pale. Leo kataa kwa jina la Yesu. Hatutabaki kwenye nyakati hizi za kuonewa na shetani. Hatutabaki kwenye nyakati za kuteswa na wachawi. Sema amen kwa jina la Yesu. Sema amen kwa jina la Yesu. Waliocheza na nyakati zako, tutabadilisha nyakati zao kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Kama ukijana watu wanatembea na kimbia kimbia tu. Ameona maombi wachawi, kimbiza huyo asije akafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Wamecheza na nyakati zake. Wanadhani huyo ndo akuwa hivyo na afya yote hiyo. Ni nyakati zake zimebadilishwa. Amechezewa kwenye nyakati. Bwana Yesu asifiwe. Why? Kwa sababu amekosa mtetezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe. Anasema tubuni basi. Tunatubu nini? Mtu mwingine anasema mimi mbona sijawahi kukosea, sijawahi kuiba, sijawahi kuzini, sijawahi kufanya chochote, natubuje? Sikia hapo ulipo na machale ya watu. Mashabiki wa mpira tu hapo. Hivi unaweza ukavaa jezi ya Yanga afu ukasimama kwenye Simba ukasema mimi ni Simba damu damu. Watakuelewa? Unabishana sasa, mnielewe nini? Mimi ni Simba damu damu. Umevaa jezi ya wapi? Ya Yanga.
Yanga umekaa kule, Simba huku. Umekaa katikati ya Simba afu unasema mimi ni Simba damu damu. Na nje umevaa mavazi ya Yanga. Ni kweli ndani wewe ni kindakindaki wa Simba, uongo? Bwana Yesu asifiwe. Lakini una mavazi ya Yanga, tutakuelewa? Unasema umeokoka, tutakuelewa? Mbinguni watakuelewaje? Haya, unajiita mtumishi, mbinguni pale una machale ya watu. Nikuulize swali, hizo chale mama uliochanjwa umeshakutubu? Baba, hili swali wanaulizaga hata watumishi hawaje kutubu. Shetani mwasaulisha. Hiyo sio dhambi. Wanajua tu ni kuhubiri tu hapo. Alafu na machale mgongoni kama reni. Alafu anasema eti mimi ni wa Yesu. Shetani kwanza anacheka. Hivyo na Yesu, hebu jiangalie. Una vya nani hapo? Kama mfano wa Simba na Yanga mmenielewa, kuna mtu mmoja ashaanza kuelewa hapo, ndio maana mmetulia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Oh, mimi ni wa Yesu. Yesu mimi ni wako. Yesu anasema, sasa kama wewe ni wangu, mbona umevaa vya watu? Shetani anasema njoo tu, yaani wewe hata usijisumbue, basi hangaika, alafu ukichoka utafanyaje? Wewe ruka ruka tu, imba na kwaya, fanya kila kitu, lakini ukichoka utakuja mwenyewe. Why? Umevaa vyangu. Umevaa vyangu na una alama. Yes. Siku kifa shetani anakaa pale anaanza kukudai, huyu ni wangu. Malaika anasema huyu mbona alikuwa anaimba na kwaya? Huyu mbona ni huyu ni wa Yesu huyu. Shetani anasema kama ni wa Yesu basi kama hizo chale alizonazo alishawahi kuzitubia, ondoka naye. Kama hajazitubia, niachie nyama yangu tukaungue naye. Hivi utajiteteaje? Hebu nikuulize tu swali, utajitetea? Una shetani, unajiteteaje? Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja ashaona sababu ya kutubu hapa? Nasema kuna mtu mmoja ashaona sababu ya kutubu hapa? Mama, unajua umri mpaka umefikia hapo, ni vitu vingapi vilichimbiwa nyumbani kwako? Alafu hivyo vilipochimbiwa vimenajisi nyumba yako. Mungu atawezaje kukaa kwenye uchafu? Asubuhi nikasema hivi, umejipaka, umeoga, umetakata, umejipaka na perfume, alafu kaenda dampo. Unajua dampo? Alafu kasimama pale, leo anikome, hii perfume yangu ni nzuri sana. Ngoja wataisikia. Haijawahi kupuliziwa na mtu yoyote. Umesimama dampo. Tutaisikia hiyo harufu yako? Tutaisikia? Ni mpaka ufanyaje? Mpaka uondoe uchafu, ubaki peke yako. Yesu asifiwe. Kwa hiyo huwezi ukasema una Mungu, ni mpaka uondoe vyote ubaki na Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema tubuni basi. Yaani nataka nikusaidie, ila hizo chale ndo zinanizuia kukusaidia. Kwa nini? Mungu anasema kwamba shetani anakudai. Biblia inasema shetani ni mshtaki wetu mbele za nani? Ni mshtaki wako, anaenda mbele za Mungu. Mungu huyu anajiita mtumishi wako, alafu anaomba eti atoke kwenye vifungo nilivyomfunga. Na ana irizi langu. Na ana mashanga ya kwangu. Anakuja hapa mtumishi naita, wanaotaka kupona, unakuja na shanga zako uliotoka kwa mganga, unakuja hapa nibandike mkono. Tunachoshana. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi ukatembea na irizi kwenye kiuno alafu unakuja eti niombe mgongo. Nikuombee mgongo alafu na irizi hapa. Huwezi ukapona, unataka Mungu akuwashie moto hatari. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima ufike mahali ukubali kutupa uchawi na kutupa takataka zote za dunia. Useme mimi na Yesu nikifa na fia mikononi mwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe sana. Tubuni basi mrejee. Dhambi zenu zipate kufutwa, zipate kuja nyakati za kuburudishwa. Huwezi ukaburudishwa kama hutaki kutubu kijana. Huwezi ukaburudishwa kama hutaki kutubu bibi. Ndoa yako haiwezi kuwa salama kama hutaki kutubu. Unatubu tu kwa nini? Wewe ndio umeanzia magomvi kwenye ndoa yako. Ndoa yako imefikia eneo la kuanguka, unalia, unalia, unasema Mungu umeniacha. Sikia, Biblia inasema wala msimpe nafasi shetani. Wakati ulikuwa unaona kaugomvi kanaanza, wewe uliendelea na kuuchochea. Sasa hivi umefika kwenye moto, unarudi kwa Bwana. Yesu, mbona uniokoi? Naacha kutumikia, naacha kwenda na kanisani. Wewe ni mshamba. Bwana Yesu asifiwe. Tubu kwanza, umempa shetani nafasi. Hakuna mtu ambaye anateswa na nguvu za giza asipompa shetani nafasi. Kama hujampa shetani nafasi, hawezi akakushambulia. Bwana Yesu asifiwe. Au wadada mliolewa hivi, kama hujampa mtu aliyekuja anataka kukuoa nafasi, hivi atakuoa?
Dada nakupenda, nataka nikuoe. Alafu wewe hujampa nafasi ndani yako, kivipi anakuoa? Atabaki tu anasema, si ndio? Sasa ukimpa nafasi nini kinatokea? Unajua mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukimpa nafasi unahama na malapa yote, si ndio? Kwa shetani ukimpa nafasi anahama na malapa, anaingia kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani kama mwanaume. No, ni kama mwanamke, si ndio? Mwanaume nani huwa anaingia na malapa yote? Mwanamke, si ndio? Yaani akipenda amependa. Jumla na nywele na mawigi, kila kitu anaingia huko ndani. Ndio maana mkiacha mnataka mjinyonge, ila mwanamume akienda, yaani ukimkera akikereka, alafu akifika huwa anafanya ndio imeisha hii. Anatafuta mwingine. Wewe sasa. Yaani mke mpaka nakufa. Sasa hata ukifa tutafanya tukule mchele tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasema kutubu. Kuna mambo madogo madogo tumeyafanya, lazima tutubu. Ni kweli hujaenda kwa mganga, ulipelekwa na bibi yako, ulipelekwa na mama yako, hizo chale hujatubia, mtumishi. Haya, utafika hapa, mimi ni wa Yesu, niacheni, niacheni. Shetani anasema wewe ruka ruka, ukitoka pale njia ni ile, ya kwako ni ile. Mimi kwani nina nini? Sina chochote, niko na Biblia tu kanisani, sijui kwenda kwa mganga. Anakwambia angalia kwa mkono wako, unaona chale pale. Afu zinakushuhudia sasa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni wetu. Kama ulitubu, sisi sio wa kwako. Lakini kama hujatubu, sisi tuko na wewe Bennett, na tutahakikisha kwamba ni mashahidi. Sikiliza, kuna vitu ambavyo shetani mjanja sana. Hizo chale ni mashahidi kwenye ulimwengu wa nini? Wanasema pale sisi ni mashahidi. Ndio sisi tunawekewa hapa. Sikia nikwambie, hata kama umechanjwa chale, leo utakapoamua kulia na kutubu mbele za Bwana, huwa zinafutika. Futika kabisa. Zinafutika na unabaki salama. Mtumishi wa Mungu, hata kama unanena kwa lugha, kama una chale na hujatubu, shetani anakuacha tu ruka ruka. Ruka ruka, mwisho wa siku nitakukamatia hata uzeeni tu, unashangaa unazeeka vibaya, unaanza uchawi. Wakati nyuma huko ulikuwa mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ili upate kurejea, ili nyakati zipate kuja, nyakati za kuburudishwa, nyakati za kuburudishwa, nyakati zipate kuja, nyakati za kuburudishwa kwa kwako Bwana. Maanake una maisha ya toba, Mungu anakuja kwako, anabadilisha nyakati. Anabadilisha nini? Nyakati. Kuna watu wanatembea kwenye nyakati mbaya. Kuna watu wamekuandikia tu nyakati kwamba mwaka huu toboi, lazima ukate moto. Sikia, watakata moto wao katika jina la Yesu. Lakini watakata moto ni wewe ukiwa umetaka kutubu. Bwana Yesu asifiwe. Utaki kutubu, kalenda zao zitakutafuna. Wacha wananielewa vizuri. Wakipanga jambo lao utakufa mwakani, na kitu wanachokifanya wanakufanya moyo wako uwe mgumu ili usimgeukie Bwana, ili wakusosi vizuri. Kataa katika jina la Yesu. Kataa katika jina la Yesu. Yapo mambo mengi ambayo ninaweza nikakueleza ambayo yanatufanya sisi tuende tufanye toba mbele za Mungu ili tuweze kurejea. Wewe angalia nyakati zako, 2025 ni sawa na 2026 kwenye maisha yako, na unajikuta 2025 ilikuwa ni bora kuliko ya sasa. Kwa nini? Nyakati zako zimechezewa. Nini cha kusaidia ukomboe nyakati zako kijana? Ukomboe nyakati ya biashara yako, ukomboe nyakati ya kila unachokifanya, ni kuingia kwenye toba na kuomba Mungu rehema. Utakapoomba rehema kwa Bwana kwa dhambi zako na kwa dhambi waliokutangulia, Biblia inasema kwamba wazazi wetu walifanya dhambi na hata wapo nasi tumechukua maovu yao. Maana yake unaweza ukatembelea maovu ya wazazi wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alilaniwa bibi, unalaniwa na wewe. Alilaniwa shangazi, na wewe unatembelea kwenye laana hiyo hiyo. Kwa mfano, kuna watu ambao wao wanakufa kwa ugonjwa mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Ugonjwa kwa mfano kama ni kansa, wote wanakufa kwa nini? Kwa kansa. Kama ni ajali, wote ni nini? Kuna wengine wanakufa kwa mfano mwezi wa 9 kwa aina moja ya ugonjwa. Tambua hiyo hapo ni nini? Tambua hapo ni nyakati. Shetani au wachawi wamecheza na nini? Na nyakati.
Kwa ili uweze kujitoa hapo na wewe usife kama walivyokufa wengine. Usijihesabie haki kwamba mimi nimeokoka tu sitaweza kufa kama walivyokufa wengine. Hautakufa kama walivyokufa wengine kama utakuwa na maarifa, mtumishi. Kama utakuwa na maarifa utakufa vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao wao hawajawahi kuolewa. Hawajawahi kufanyaje? Usikasirike, lakini unakuokoa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Yes, Mungu atafungua mlango. Bwana Yesu asifiwe. Haje, dada yako alizalia nyumbani. Aliyefuata nyumbani. Wewe mwenyewe unaona dalili. Bwana Yesu asifiwe. Hivi nadhani usiposimama na toba nini kinatokea? Ili kuweza kuzuia hichi kitu kisifuatilie vizazi ni toba peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukiona kuna vitu kwenye familia yenu vinafuatilia, kitu kitakachowaokoa hapo ni maombi ya toba peke yake. Na mtu mmoja, sasa nitaombaje toba? Toba, Mungu naomba nisamehe. Mwambie Mungu aachilie rehema kwenye ukoo wako. Mungu aachilie rehema. Bwana Yesu asifiwe. Na Roho Mtakatifu atakusaidia katika jina la Yesu. Sikiliza, kuna kipengele cha pili, lazima tusamehe wengine. Hatuwezi tukasema Mungu atusamehe kama sisi hatuwezi kusamehe wengine. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Mathayo mlango wa 6 mstari wa 12. Mathayo 6:12 anasema, utusamehe deni zetu kama nasi tunavyowasamehe wadeni wetu. Huwezi ukasamehewa kama husamehi. Hatumsamehi mtu kwa sababu ametukwaza au hatumsamehi ili aende mbinguni. Tunamsamehe kwa ajili yetu wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ukishindwa kumsamehe ndugu yako, manake na Mungu hawezi akakusamehe hata ulie machozi. Hata kama umeokoka, usiposamehe mtu, Mungu hawezi akakusamehe. Tumeelewana hapo watumishi? Tumeelewana watumishi wa Mungu? Kwa lazima tujifunze kuachilia. Haijalishi mtu amekuumiza kiasi gani, haijalishi wamekunyang'anya, wewe ni mjane, wamekunyang'anya mashamba, wamekunyang'anya nyumba, wamekuacha kama ulivyo, wamekusema vibaya, potelea mbali, watangazie msamaha. Acha Mungu afanye jambo jipya na kuleta nyakati mpya kwenye maisha yako. Sema amen kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen kwa jina la Yesu Kristo. Acha tu, acha. Yaani wanakutesa na kukunyanyasa kwa sababu pengine mume wako amekufa, hauna mtetezi, wanakunyanyasa, wape. Wanataka sehemu ya kiwanja chako, wape. Bwana Yesu asifiwe. Usigombanie vitu ambavyo hatutaondoka navyo. Bwana Yesu asifiwe. Zaidi ya yote utazikwa tu na mbao. Mbao zenyewe ni chakula cha mchwa. Mchwa usiku na mchana unaomba utupe leo riziki yetu. Bwana Yesu asifiwe. Wachonga makaburi wanasemaje? Sikuna watu wanafanya biashara ya majeneza. Wanaombaje unadhani? Mungu nipe niweze kukutolea na fungu la kumi kwa uaminifu. Na kila Mungu ataacha kufanya. Unazubaa tu. Bwana Yesu asifiwe. Yes, kila mtu anavutia upande wake. Sikutembelea kule kwani kuna shida gani? Kuna watu wanaogopa hadi maboksi. Yaani mtu akiona jeneza, acha dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Nenda pale hivi niambie biashara yako inaendelea. Kwa kweli hali ni ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Eti unamuuliza biashara yako inaendaje, anakuambia hali nini? Na yeye ni mchonga nini? Hali ni ngumu, sielewi mwaka huu. Mungu aweke tu mkono. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sio kujiuliza, wanapiga hela na wanaomba kabisa. Wanaomba na kanisani wanatoka fungu la kumi, si watumishi hatunaga ili wala ile. Wanatoa fungu la kumi pita mbele. Umetoa wapi si hatutaki kujua. Bwana Yesu asifiwe. Ila kama tungekuwa tunauliza hapa, kila mtu anakuja na fungu la kumi. Hewe wewe mtumishi umetoa wapi? Nilitoka majeneza, Mungu akabariki nikapata milioni 10, wamekufa watu kama nilikuja kama watu 100 hivi. Na natarajia mwaka huu Mungu ataongeza hata huu mtaa huu. Hata mtaa huu mtapata wateja wengi. Mtumishi atakukimbiza vibaya sana. Rudi na fungu lako la kumi si hatulihitaji. Bwana Yesu asifiwe. Ila bahati mbaya hatufanyaje? Hatuulizi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Haleluya. Key point yangu ni kusamehe watu. Samehe tu. Mama, huna haja ya kung'ang'ana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona wanakutesa, wanakunyanyasa, mnataka nini? Waambie mnataka nini? Tunataka ile nyumba ya pili ni ya kwetu. Mnataka ile nyumba. Ni kweli mlijenga kwa jasho lenu? Hapana. Ila mnataka nini? Tunaitaka kweli. Alafu mwachie Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Hutaishiwa kwenye maisha yako na Mungu atainua watoto wako, hutaamini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ifike mahali tuwe na Ukristo halisi, tusiwe na Ukristo ule wa babaishaji. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi tunang'ang'ania vitu kama watu wengine. Sisi Biblia inasema sisi sio wa dunia hii. Ulimwengu umetufanyaje? Umetuchukia. Bwana Yesu asifiwe. Ulimwengu ungetupenda kama sisi tungekuwa wa nini? Wa ulimwengu. Kwa nini kung'ang'ania vya ulimwengu? Namsaidia mtu mmoja hapa. Bwana Yesu asifiwe. Namsaidia mtu mmoja hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ambao una kesi yako, una kesi, unafuatilia kesi zitakuwa na mapresha. Achana na hayo makesi, waachie. Rudi mikononi mwa Mungu. Mwambie Mungu, kwako niko salama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaamini ninamsaidia mtu mmoja hapa, na akibadilika Mungu atakuinua katika jina la Yesu. Atafanya nyakati mpya kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema utusamehe deni zetu kama na sisi tunavyowasamehe. Manake kuna condition, yani kuna kitu kimekaa pale kwamba samehe ni kusamehe, husamehe sikusamehe, hata kama unalia. Bwana Yesu asifiwe. Ndo kanuni ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana watumishi. Haleluya. Tumalizie na mstari mwingine, anasema Marko 11 mstari wa 24 hadi 26, anasema Marko mlango wa 11, Marko 11 mstari wa 24 mpaka ule wa 26, anasema kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote mliombayo katika sala mkiamini ya kwamba anasema kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa usiishie kwenye mstari huu ya kwamba lolote utakalomwomba Mungu ukiamini tu utalipokea. Hapana, shuka mstari ya chini ili uweze kuelewa ni condition gani au ni vigezo gani Mungu alivyoviweka. Kigezo cha kwanza, mstari wa 25, angalia. Ninyi kila msimamapo na kusali, sameheni. Si tumeelewana? Yaani tukitisha watu kuomba hapa, hakikisha umemsamehe mtu. Si kama kuna mtu amenielewa? Nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe ninyi makosa yenu. Sasa mimi naiuliza Biblia au namuuliza Yesu, kama je tukiamua tusamehe, na kanisani tunakuja na sadaka tunatoa na kila kitu tunafanya, Biblia inasemaje? Au Mungu anasemaje? Mstari wa 26, lakini kama ninyi hamsamehi, wala Baba yenu aliye mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu. Yesu asifiwe. Ufikiria Mungu akusamehe kwa sababu tu mtu mmoja alikusema vibaya na umemweka ndani ya moyo wako, afu Mungu akusamehe dhambi zako hivi kweli? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amua tukutangaza msamaha ni kwa ajili ya faida yako, sio kwa ajili ya faida ya yule aliyekukosea na kukudhalilisha na kukufanyia kila kitendo cha ukatili. Sikia nikwambie, utakapotangaza msamaha juu yake, Mungu atakusamehe. Usipotangaza msamaha, Mungu hawezi kukusamehe. Mungu atakuwa anakusubiria, mwanangu, lini utatubu? Tubu basi, tubu basi, au wakati mwingine samehe basi. Ifike mahali tuelewe, watumishi wa Mungu, ili Mungu atusaidie kwenye maisha yetu, ni lazima tusamehe. Yaani unataka au hutaki, kama unataka msaada kutoka kwa Mungu aliye hai, lazima usamehe watu. Bwana Yesu asifiwe. Au huyu siwezi msamehe, ni mchawi sana, amekula watoto wangu na sasa hivi amenilogea watoto wangu. Sikia nikwambie, msamehe, mtangazie msamaha, alafu utaona Mungu kitu atakachomfanya. Sio kama tumeelewa. Bwana Yesu asifiwe. Ila ukiweka uchungu ndani yako, alafu ukiwa unamwombea mabaya, wala hayampatagi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu fikiria huyo aliyokukwaza, tokea unamwombea mabaya, kuna hata mmoja aliyompata? Sasa mimi nikufundishe mbinu ili umpalie makaa aje aombe toba kwako, akuombe msamaha, wewe msamehe, wala hata usiende. Kama unaweza kwenda kumwambia nimekusamehe, nenda kamwambie. Ila kama huwezi, tangaza msamaha kiroho, tangaza kwenye maombi msamaha, alafu ukikutana naye msalimie, pita na mambo yako. Bwana Yesu asifiwe. Utaona kitu Mungu atakachomfanya. Ila ukibaki simsamehe mpaka nakufa na kwenye maziko yangu asije, hata asipokuja kuna shida gani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukitangaza msamaha, Ukiachilia toba, mimi nataka nikwambie utampalia makaa ya moto. Amen. Akijaribu kukusa kawaida, mtu yeyote aliyetubu Mungu anamwangalia kwa jicho la pekee sana. Tunaelewana watumishi wa Mungu aliye hai? Tunaelewana watumishi wa Mungu aliye hai? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema msipowasamehe wala baba yenu aliye mbinguni, baba yenu aliye wapi? Ambaye tukifa wengi tunasema tunaenda wapi? Yaani ukifa huko unakoenda hajakusamehe, hivi unaenda wapi? Alafu yule ambaye hujasamehe yeye ni kwa shetani anakuambia sasa wewe sasa duniani ulikataa kusamehe. Na watumishi wa Mungu, unajua shetani, Bwana Yesu asifiwe. Ikifika siku ya mwisho shetani atakukana mpaka utashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ni wachawi, wamesikilia uchawi, wanaona kwamba ndio wamefika. Wanamuita shetani baba. Mungu atusaidie sana tuvuke hapo. Eti baba, unamuita shetani baba. Yaani atakukana kabisa mbele ya macho yako. Yaani ulikuwa unanifuata, ulikuwa hujui. Bwana Yesu asifiwe. Hivi ulivyokuwa unakula watoto watu ulikuwa hujui? Hata hujawahi kupima hata siku moja ya kwamba ulikuwa unashindwa kuloga kwenye nyumba za walokole. Ukija ukiniuliza na kukimbiza na kuambia usizungumzie kwa habari ya huyu mtu. Bwana Yesu asifiwe. Hujawahi kujiuliza? Basi kama hujawahi kujiuliza, umeona hii njia? Tuongozane tu. Wewe tangulia, nasubiri wengine. Wajinga kama wewe, tangulia. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna watu shetani kutukana. Kwa nini? Sasa siku ile ulishindwa kusamehe nini? Mimi ndo niliyekufanya ulikuwa ushindwe kusamehe ili tukaungue wote. Sasa unasemaje? Ah, wewe shetani mpumbavu. Sawa, mimi ni mpumbavu. Ndio maana nililaniwa. Wewe ongoza tu njia hii. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mjinga, mimi ni mjinga wa wajinga wote duniani, maana nilikataa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Utamtukana matusi yote, atakwambia yaani mimi ndio hivyo hivyo. Wewe umelaaniwa, mimi nililaniwa tokea enzi. Wewe ongoza tu njia, tutakutana mbele ya safari. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema shetani asipate kutushinda, kwa maana hatukosi kujua fikra zake. Amen. Yaani mama, usikae unabeba watu, fikiria. Sijui nifanyaje? Umeona hii ngoma hii? Bwana Yesu asifiwe. Yaani ndio umebeba kwa moyo wako unatembea naye. Yaani umemchukia sana huyo. Nimechoka. Jamani watoto wangu nileteni nyama. Hivi wa kwanza kula ni nani? Wa kwanza kusikia harufu ni nani? Si huyo wa mbele huyo. Ulikuwa umemsikilia ukiamka. Kumbe naenda sokoni. Umebeba mzigo, wewe unatembea naye. Yaani yuko ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Ushakufika mahali ukashangaa moyo unauma pasipo sababu. Unasikia tu moyo wangu unauma, ni watu ulioweka ndani yako wanapiga mateke huko ndani. Siku hata wanaangalia mpira huko. Goli limefungwa anapiga teke. Wewe umeshikilia tu. Na kanisani ukiimba na kwaya wanarukaruka ndani yako nini tu. Kweli jamani, watumishi wa Mungu, tutue mizigo. Yesu amesema njooni kwangu ninyi nyote mnaolemewa na kuna watu wamelemewa. Yaani umembeba moyoni. Mama ni hivi tu. Bibi na umri huo kweli wewe ni wa kubeba mtu. Wewe ni wa kubeba mtu. Bibi unabeba mtu hivi. Shule inapauka kumbe umebeba watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tukubali kutoa hii mizigo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anasema tubu basi, achia hii mizigo. Achia akusaidie. Huyu hasa ukimbeba anakusaidia. Yeye ndo anafaidika. Kama unabisha, angalia unayemchukia. Maendeleo anayo. Anakula analala usingizi wa usiku. Jamani, nahitaji kupepewa. Anakaa hivi usiku ni hivi. Kwa nini? Mtu yuko ndani yako anacheza cheza huko ndani. Yeye kwake amelala, amelala ndani ya moyo wako, amelala na nyumbani kwake. Hana shida. Hivi anajua kweli kwamba alinikosea? Hajui. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unajitesa, hebu weka mizigo pembeni kwa damu ya Yesu. Tumbebe Yesu peke yake, ambaye Yesu akikaa ndani yako anakupepea tu. Umekaa ndani ya Yesu na yeye amekaa ndani yako. Hivi mnakuwa kitu gani? Sikiliza, kaeni ndani yangu nami ndani. Tumetengeneza nini hapo? Hivi umefikiria au umeongea? Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, kaa ndani yangu na mimi nikae ndani. Sasa ndo tunatengeneza kitu gani hapo? Nani atakayetembea? Maana ni wote tutakuwa tunatembea. Bwana Yesu asifiwe. Tukila tutakula pamoja. Lakini ndugu yangu, kwa habari ya mizigo ya kubeba watu, tua mama itakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna magonjwa mengine ya mgongo.
Unaumwa mgongo, kumbe ni watu wamekaa huko wameshalemewa wanakupeleka hivi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tu leo kubali kuwasamehe bure kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine anasema mtumishi hujui tu alivyonikosea. Najua, ndio maana nikatumwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nimsaidie mtu mmoja hapa avuke katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema wala mimi sitawasamehe ninyi makosa yenu. Tutue mizigo mizito, tubaki na Yesu peke yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Namalizia hapa, tunaenda kwenye maombi. Kumuomba Mungu rehema na Mungu atashuka atafanya kitu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, Mungu mwenyewe, sikiliza. Yaani Mungu mwenyewe anakusamehe sio kwa ajili yako, ni kwa ajili yake. Sasa kama Mungu mwenyewe anakusamehe kwa ajili yako, wewe ni nani? Wewe ni nani? Hutaki kuomba toba mbele za Bwana. Anasema, angalia kwenye Isaya 43. Isaya 43 mstari wa 25 hadi 26 anasema, mimi naam, mimi ndimi niafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako. Unikumbushe na tuojiane, eleza mambo yako ili upate kupewa haki yako. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mimi ni Mungu niafutaye makosa yako kwa ajili yangu, ni Mungu ninayesamehe wala sikumbuki dhambi zako tena. Hebu fikiria tokea ujana wako ulipoanza kujitambua mpaka sasa hivi hapo ulipo umetenda mangapi? Kama Mungu angekuwa anahesabu makosa yako unastahili? Unastahili? Hata huyo uliyomkasirikia unaona jamani, hadi na huyu ninakasirikia dhambi ndogo hii. Je, niliyomkasirikia Mungu? Kama Mungu angekuwa anaweka kama wewe unavyoweka ingekuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Lakini pia kuna dhambi ya uchawi. Sasa hivi sio nikisema wachawi watu wengine wanaangalia wazee wazee. Sasa hivi kuna wachawi mpaka vitoto vidogo. Nimeshangaa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mchawi, yaani mtu mzima anamuita yule mdogo ndo malikia. Yaani katoto kama hapo dada kalosuka. Iko ni katumishi ka Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kama huyo. Yaani yeye ndo anatoa order. Bwana Yesu asifiwe. Wachawi wengine wote wanafyata mkia chini yake. Alafu vitoto vingine vinaloga tokea vikiwa tumboni. Wachawi wanaelewa. Tokea kikiwa wapi? Mtu tokea akiwa tumboni ni mchawi. Kwani Biblia imesema walisema uongo tokea tumboni mwa mama zao. Kwa kuna watu wanaloga tokea kwa tumboni, akitoka. Akitoka ni moto wa kuotea mbali. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Wakati mwingine tuepukane na haya mambo yatatupeleka jehanamu. Mlango wa neema bado upo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia nilihubiri kanisa lilofuata tu, kanisa moja hapo juu, tukachoma mavitu ya kiganga. Kuna mtu uko hapo unanisikiliza na unamiliki mairizi, unamiliki madawa ya kiganga na hujawahi kupona. Unabebelea tu, endelea kubebelea jezi za Simba na wewe ni Yanga. Endelea tu. Wakati wa kushangilia sisi tutakushangaa. Sasa unaenda unashangilia nini? Tumekufunga goli. Wewe unashangilia kati wewe ni mmoja waliofungwa goli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikia nikwambie, kama una chochote cha kiganga, sisi tupo hapa. Nikatoa hadi kanisa moja kule nikamwambia hivi, kama kuna mtu amemilikishwa mikoba ya babu au mikoba ya bibi na unashindwa kuiacha kwa sababu uliona walioacha wakauawa, sisi tuko tayari kukesha na wewe mpaka Mungu amekuweka huru. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli, sio kwamba wewe unafanya kwa ridhaa yako, umelazimishwa. Chukua mikoba hiyo, usipochukua tunakuua. Bwana Yesu asifiwe. Nakuta kijana mdogo anamiliki mikoba ya babu. Vijana wadogo kabisa ni waganga wa hatari, ni wachawi hujawahi kuona. Wamemilikishwa na mikoba ya babu zao, ya bibi zao, wakitaka kutupa wanataka kuchanganyikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Leta tukusaidie. Mungu anayetulinda sisi ana uwezo wa kukulinda na wewe. Naongea haya sio kwamba mpo mbali, yupo hapa. Kama wewe hauoni, mimi naona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe hujui, mimi najua.
Na siri moja ya sifa ya kuwa mtumishi wa Mungu ni kutunza siri. Bwana Yesu asifiwe. Naweza nikajua kitu na nisiwaambie, na sitaka niseme hata aje nani, labda Roho wa Mungu anifunulie, lakini tupo hapa ndani. Leta tukusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Leta tukusaidie, hautakufa. Basi naomba nikupe chance. Kama unaona kwamba huo uchawi wako utakufa, basi jaribu kuloga hapa. Yaani niloge siku nzima, niloge sana. Ukiona umeshindwa, basi huyo Mungu anayenilinda atakulinda na wewe. Sijui kama kuna mtu mmoja ananielewa. Sijui kama kuna mtu mmoja ananielewa. Nikahubiri kanisa moja nikamwambia wanaowatesa na kuwarudisha nyuma kimaendeleo hawako mbali, sio Waislamu, wamo humu ndani. Bwana Yesu asifiwe. Wamo humu, wala hata usimfikirie vibaya. Huyu unamfikiria sio, ila yule usiyemzania ndiye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kitu cha ajabu Mungu alinionyesha kuhusiana na mtumishi. Kabla sijaja huko niliona kama yani alikuwa anaumwa, alafu nilikuwa naye alikuwa anaongoza sijui liturujia. Anaomba, anaongoza liturujia, mara akaachia mic tu. Alipoachia nikamdaka, nilipomdaka nikawa namuombea, mapepo yakalipuka, yani serious. Alafu akatokea kijana mmoja mdogo tu, akawa ananyoosha kidole, alafu eti ananifuata, nataka nizuie nisimuombee. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilimkemea, hiyo nyumba ilikuwa kama gorofa fulani hivi. Nilimkemea akaanguka kwenye gorofa kutoka juu mpaka chini, ila hakufa. Akazunguka kwenye mlango. Yaani gorofa ya sijui ya pili ile, akaanguka chini, akazunguka akawa anakuja. Ananyosha kidole. Ni mtumishi huyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usifikirie kwa habari ya wazee. Kama unafikiriaga wazee umeisha. Bwana Yesu asifiwe. Wazee washastaafu. Kama wapo wapo tu, ni masini tu hawana. Kumbuke ni vijana wadogo wadogo wanaua watu vibaya sana. Lakini sikia, kama Mungu alinionyesha kwa ajili ya mtumishi huyo anayeumwa, basi wa ugonjwa utarudi juu yao katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndugu yangu, tupo live kwa ajili ya kukusaidia. Kama upo na una mavitu ya kiganga, huwezi ukaja hapo ukasema nikuombee wakati unamiliki mambo ya kichawi, unamiliki mambo ya kiganga. Aise, kwa kweli unapoteza muda na damu yetu itadaiwa na sauti yangu utadaiwa. Kwa nini unakuja mimi nikuombee na una vitu umechimbia kwako, una vitu unatembea navyo, vimekusaidia? Hapana. Unakaa navyo vya nini? Wewe mwenyewe hujui unakaa navyo vya nini? Ni ili ufe ukiwa navyo, ili vikustaki. Sasa unakaa unang'ang'ania mauchafu ya nini? Napendaga kuongea kwa upole hivi kwa sababu ni kati ya dhambi inayotesa watu wengi na ni dhambi ambayo itapeleka wengi jehanamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Ukiona umeshindwa kuwafesi watumishi wako, toa hata namba kwa mtumishi, chukua namba yangu kwa mtumishi, nipigie, mimi nitakuja nyumbani kwako. Tutakesha nyumbani kwako hata mwezi mzima. Tutatumia gharama zetu tuhakikishe mauchawi yote tumechoma na kila takataka tumechoma, umebaki mpya na Roho Mtakatifu ukajazwa na uwezo wa Mungu ukawa juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja ananielewa hapa ndani? Kuna mtu mmoja ananielewa? Ninasema hivi kwa sababu juzi nilikuwa nafundisha kuhusiana na roho zinazotesa kanisa, ikiwemo mojawapo ni roho za uchawi. Na tulifanya maombi kanisa moja, watu nusu ya kanisa walikuwa wamelogwa. Wote walilala, waligagaa hapa chini, nusu ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Sio, umeelewa? Kwa vitu tunavyoviongea sio kwamba tunavitungia tu. Hatujitungii, ni vitu ambavyo vipo. Lakini maombi ya kukusaidia mtumishi wa Mungu aweze kuepukana ni maombi ya toba peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mimi ndimi niafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako. Sitazikumbuka uliua watu wangapi, sitakumbuka ulizini mara ngapi, sitakumbuka. Pale unapotubu unakuwa mpya mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa sawa na mtoto mchanga. Mungu hakuhesabii dhambi aina yote. Utakapoamua kutubu katika roho na kweli, Mungu anasamehe na kusahau. Bwana Yesu asifiwe. Anasema Haki yako. Huwezi ukapewa haki yako kama hujatubu, mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tutubu na kuachilia, ndipo tutaeleza shida zetu na Mungu atasikia. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tumalizie mstari wa mwisho. Mstari wa mwisho, Yohana 5 mstari wa 15 anasema, baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo baya zaidi. Yesu alimponya mtu mmoja ambaye alikuwa anasubiria maji atibuliwe ili adumbukie kule ndani. Bwana Yesu asifiwe. Wakati amekutana na Yesu, anaanza kumweleza Yesu kwamba wanakujaga wenzangu, maji yakitibuliwa na malaika, nikitaka kwenda wenzangu wananitangulia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akawa anajieleza kwa Mungu. Yesu akawa, maelezo mbona ni mengi, unataka nikufanyie nini? Nataka nipone, lakini malaika akitibua maji na kuwa mwisho. Yesu akamwambia, waamini kwamba naweza kukuponya? Akasema ndio. Akamwambia, pokea sawa na imani yako. Ndio huyu mtu akafunguliwa. Maana Mafarisayo wakashangaa na Wayahudi wa kipindi kile wakashangaa sana, wakawa wanamuuliza ni nani aliyekuponya siku ya Sabato? Akasema aliyenifanya mzima aliniambia inuka, ondoka, jitwike godoro lako uondoke. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu tuliye naye ni Mungu sio wa maneno mengi. Anakuambia jitwike godoro lako ufanyaje? Wende. Utakapomwamini tu, utakapomtumainia, utakapoishi maisha ya toba, utakapomwamini Kristo Yesu na kuamini kwamba anaweza kukusamehe na kukutakasa, yeye hanaga maneno mengi. Inuka, nenda. Tumeelewana? Bwana Yesu asifiwe. Hakuna process, sijui leta kuku mweusi, sijui leta ng'ombe. Umemalizia ng'ombe zako kwa waganga na hujapona, huko hapo unaniangalia. Bwana Yesu asifiwe. Umeenda kwa ndoa yako ibadilike, watoto wako wabadilike, ndoa wamezidi kupotea. Kwa nini? Umeliwa kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Nani asiye kwenda kwa mganga hapa atuthibitishie haya? Hebu nyosha mkono wako juu. Hamjawahi kwenda kwa waganga? Bwana Yesu asifiwe. Hata zamani tu ulipelekwa na mzazi wako. Nyosha basi jamani. Watumishi. Hivi Mungu angesema kama alio tayari, hivi mko tayari kweli? Atakayenionea haya mbele za watu, nami nitamuonea haya mbele za Baba yangu aliyeko mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Hivi Mungu amekuokoa, hauko tayari kumkiri kwamba amekuokoa, hivi kuna faida gani ya wewe kuokolewa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa yaani ni dhahiri kwamba mnapenda na tuko tayari kwenda kwa waganga na tunawaamini, so wanatusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa nataka nikuulize swali moja tu kwamba kwa mganga ulikuwa ulipelekaga nini na je ulipona? Hicho ndio nilikuwa nataka, sio kwamba kukuaibisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwani kwenda kwa waganga ni kuaibisha? Sasa hivi waganga wako kila mahali. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Lakini dhahiri kama hamjawahi kwenda, basi waliowahi kwenda, hakunaga sadaka ya kijinga kwa mganga. Iwe kumpelekea 50 mganga au 200, mwambie mganga nimekuja unitibie na 200 tu hapa. Utasikia ondoka hapa, ondoka hapa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa waganga wengine wamepeleka ng'ombe, wengine tumepeleka hadi watoto wetu, shida iko pale pale. Mbuzi, kondoo, kuku, baada ya kula supu umepelekea mganga na shida iko pale pale. Yesu anakuponya bure. Bwana Yesu asifiwe. Utakapoamua kutubu, naomba simama kwa miguu yako. Asante Roho Mtakatifu kwa ajili yako. Naomba usogee mbele tu saizi hapa. Tutapata muda wa kuomba kama dakika kadhaa. Sogea wote mbele, sogea tu, sogea tu mama. Damu ya Yesu inanena mema. Sogea wote, sogea wote tu, njoo. Hata kama ulikuwa asubuhi unaweza ukasogea tu tena. Damu, nyosha mikono yako. Damu ya Yesu inanena mema. Oh, damu ya Yesu wetu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu inanena mema. Oh, inanena mema. Damu Yesu, haleluya, haleluya, haleluya. Yesu, haleluya, haleluya. Wakati umefunika macho yako, somba DJ utaniwekea kabiti tu hapo. Funika macho yako. Wakati umefunika macho yako, ninatamani kila mmoja aende mbele za awatangazie wenzake msamaha. Tangaza msamaha kwa wote waliokukosea. Kuna watu umewabeba kwenye moyo wako, watangazie tu msamaha. Afu baada ya hapo tutaendelea na kipengele kinachofuata. Ukisikia kupiga magoti, unaweza ukapiga magoti. Tangaza msamaha, mwambie fulani nimekusamehe, fulani nimekusamehe. Ni kweli uliniumiza, lakini nimekusamehe. Ulininyang'anya nyumba yangu, nimekusamehe. Ulinitesea watoto wangu, nimekusamehe. Natamani nione watu wakiomba. Omba tu mbele za Bwana. Robo koria basanda na bakoria. Mungu asaidie watoto wako kutangaza msamaha. Tangaza msamaha. Biblia inasema tusamehe makosa yetu kama na sisi tunavyowasamehe waliotukosea. Hebu tangaza kuwasamehe waliokukosea. Ni kweli wamekuzalisha wakakuacha, ni kweli wamekutelekeza na watoto, ni kweli wamekutelekeza na kukuacha, ni kweli wamekutesa, ni kweli wamekunyanyasa. Oh, wamekunyanyasa, mama mkwe wako amekunyanyasa, watoto wako wamekunyanyasa. Mwambie Bwana ninawasamehe, mwambie Bwana ninawasamehe. Hebu tangaza msamaha, hebu tangaza msamaha, tangaza, tutangaza. Natamani nione watu wakiomba, usishangae. Tangaza msamaha, tangaza msamaha, tangaza msamaha, tangaza msamaha. Ni hatua ya kwanza. Mwambie tumewasamehe, ninawaachilia kabisa. Ni kweli mmenionea, lakini ninawasamehe bure, ninawasamehe bure kabisa, ninawasamehe bure kabisa. Oropokoria basanda, ropokoria basira, rikandarabakoria manto. Wasaidie watumishi wako, wasaidie e Bwana, waweze kusamehe. Samehe tu dada yangu, samehe tu dada yangu, samehe tu, waachilie, waachilie. Ni kweli walikutesa, ni kweli walikunyanyasa, lakini tangaza msamaha kwa ajili yao, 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 tangaza msamaha kwa ajili yao katika jina la Yesu. Sasa wakati huu nenda mbele za Mungu, omba toba mbele za Bwana, omba toba mbele za Bwana. Natamani nione kanisa wakiomba. Omba tu mwenyewe, usisubiri kuombewa, usisubiri kuombewa. Tutafanya hivyo, tutafanya hivyo, lakini omba peke yako. Mwambie tu Bwana akusamehe. Umeenda kwa waganga, una chale za kiganga, umemiliki mambo ya kishirikina. Yesu akusamehe. Mwambie tu Bwana nisamehe, niokoe. Ninafanya zinaa, nimefanya uzinzi Bwana, nimefanya ujambazi, ninavuta bangi, sielewi maisha yangu, sielewi maisha yangu Bwana. Nimeipenda dunia kuliko kupenda wewe. Leo ninatubu, leo ninaomba rehema, leo ninaomba rehema. Mwambie Bwana nisamehe. Kanisa omba toba, kanisa omba toba. Zipate kuja nyakati za nyie kuburudisha na Bwana, zipate kuja nyakati za kufanikiwa kijana, zipate kuja nyakati za kuolewa, zipate kuja nyakati za kuvuka, zipate kuja nyakati za kutunzwa. Wewe mama, watoto wako wanatakiwa wakutunze. Hizi ni nyakati, lakini usipoomba toba watabaki wanakula na malaya, watabaki wanakula wanatumia kwa anasa, hawataweza kukusaidia. Lakini ni nyakati ambazo ukiomba, ni nyakati ambazo zitabadilika na Mungu atakusaidia. Mwambie Bwana ninaomba toba, mwambie Bwana ninaomba rehema, mwambie Bwana ninaomba rehema, nisamehe kabisa mtumishi wako, nimeyatambua makosa yangu, ninaomba unisamehe, ninaomba unisamehe Bwana, sijalisoma neno lako, sijaifanya kazi yako ipasavyo, nimefanya kazi yako kwa ulegevu. Siku ya leo Bwana ninatubu na kuungama, ninaomba toba kwa ajili yangu, ninaomba toba Bwana. Wakati mwingine nimewasema watumishi vibaya, wakati mwingine nimeenda kwa waganga, nimefanya mambo ya kishirikina Bwana, ninaomba rehema, ninaomba toba Bwana. Mimi ni kijana, lakini Mungu maisha yangu ninayajua mwenyewe, sijawahi kukupenda wewe, bali dunia ndio niipendayo. Yesu ninaomba toba, Yesu ninaomba rehema. Mwambie Bwana kurehemu. Kuna watu wananyamaza wanashangaa, kuna watu wanashangaa, wewe endelea tu kushangaa. Wenzako wanapata neema, wenzako watavuka, nyakati Zitabadilika, nyakati zao zitabadilika. Hawataishi kwenye nyakati za magonjwa, hawataishi kwenye nyakati za umaskini. Mungu anawainua. Ropokoria basanda rabakoria indarabakoria basanda. Yesu, okoa watoto wako, wasamehe Bwana, wasamehe kwa damu yako, wasamehe kwa damu yako, wasamehe kwa damu yako. Endelea tu kuomba. Ropokoria basika rikondorobokoria basia rikondorobokoria basaya rapakoria basia riandarabakoria basika ropokoria basakatai ropokoria basia ripo shenderepekoria manta eriandarabakoria mantorobosika eriandarabakoria
Damu yako inene mema Bwana, damu yako inene mema mahali hapa, damu yako inene mema Bwana, damu yako inene mema Bwana, damu yako inene mema mahali hapa, damu yako ikawasamehe, damu yako ikawafunike, damu yako ikawasamehe Bwana, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya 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 Yesu Kristo.
ropokoria basika ropokoria basaya ropokoria basia ropokoria basia ropokoria ropokoria basanda. Endelea tu kuomba toba mbele za Bwana. Ropokoria basia ropokoria basaka ropokoria basi ropokoria basanda ropokoria basika ropokoria basanda. Omba toba mbele za Bwana, omba toba mbele za Bwana. Ropokoria basanda rabakoria ropokoria basanda rabakoria. Mwambie Bwana kurehemu, mwambie Bwana kurehemu, mwambie Bwana kurehemu. Rapakoria basanda rabakoria. Mungu akikusamehe atabadilisha nyakati za maisha yako. Mungu akikusamehe atabadilisha ugonjwa ulio nao. Mungu akikusamehe anakuponya ugonjwa ulio nao, anakuponya mkosi ulio nao. By fire, by fire, by fire, fire, fire. Ropokoria basika. Achia tumbo lake, achia tumbo lake, achia tumbo lake. Nguvu za giza, toka, achia haraka, achia maisha ya mama huyu, achia maisha ya mama huyu, achia maisha ya mama huyu. Ropokoria basaka, pita Bwana, nguvu za giza, toka, achia haraka, achia watu hawa, achia maisha yao. Mungu anawasamehe, sio mali yenu tena, sio mali yenu tena. Rapakoria, endelea tu kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Mungu yuko hapa, Mungu yuko hapa, Mungu yuko hapa. Ropokoria basanda rabakoria, ropokoria basanda. Pita Bwana, Bwana, pita, pita, Bwana, pita, pita Bwana, kila vifungo vya kichawi hivyo vitatu, wa mandoto ya kichawi, hayo mandoto mabaya, kwa jina la Yesu ninayaondoa. Nguvu zako pita ndani yao, pita Bwana, pita na uwezo wako, komboa vijana wao, komboa vijana wao, achilia neema, achilia neema, achilia neema, komboa uchumi wao, roho za kichawi, roho za kichawi, achia maisha yao, achia, achia uchumi wake, achia kazi yake, achia maisha yake, achia haraka, achia haraka, achia maisha yake. Ninaachilia uwezo wa Mungu aliye hai. Pita Bwana, uokoe, okoa watoto wako, okoa watoto wako, nguvu za giza, toka, achia haraka, achia maisha yake, achia huduma yake, achia maisha yake, achia ndoa yake, achia maisha yake. Roho za giza, roho za uchawi, roho za uganga, roho za kichawi, achia maisha yake, achia maisha yake. Uliofunga na kufuatilia, ninakataa kwa damu ya Yesu. Pita e Bwana,
Waachilie Bwana,
kwa uwezo wako, pita ndani yao, pita ndani yao, kila vifungo vikawaachie, kila vifungo, achia haraka, achia haraka, achia haraka, achia haraka, toka, achia haraka, toka, achia haraka, toka, achia haraka, achia maisha yao. Ropokoria basaka, ropokoria, ropokora basaka, ropoko, achia tumbo lake, achia tumbo lake, nguvu za giza, toka, achia haraka, achia hilo tumbo, achia hilo tumbo, roho za giza sio wa kwenu huyu, amesamehewa na Bwana aliye hai. Ropokoria basaka, toka, toka haraka, toka haraka, toka haraka, toka tumbo lake. Ropokoria basaka, ropokora, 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 nguvu za giza, roho za uchawi, roho za uganga, toka, achia maisha yao, achia maisha yao. Ropokora basaka, nguvu za Mungu zinapita, zinapita kama moto, zinapita kama moto. Ninaamuru nguvu ya Bwana, ninaamuru uwezo wa Bwana. Rakatarabakoria, eliandarabakoria, wanafunguka, wanafunguka, wanakaa huru. Magonjwa, toka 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 uchawi, toka Hapa kwa ajili ya kutuokoa kwa damu ya Yesu. Kila aliyelogwa kichawi, kila aliyekamatwa kichawi, kila aliyekamatwa makaburini, ninaamuru nguvu za Mungu aliye hai, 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 ninaamuru nguvu za Mungu aliye hai. Rapa shanda rapato rikotoropokoria, waliokuloga kichawi, waliokamata ufahamu wako, achia ufahamu wake, toka pepo haraka, toka haraka, achia, toka haraka, achia, achia maisha yao, achia maisha yao. Uganga unaharibika, uchawi unaharibika, waliokufunga macho yako, achia macho yake, achia macho, mapepo, toka haraka, achia macho hayo, achia macho hayo, achia macho hayo, achia macho hayo. Roho ya Masihi, roho ya Masihi, yupo Mungu hapa, yupo Mungu hapa. Shoto kulia, moja, mbili, tatu.
Achilia neema, achilia neema, achilia neema, achilia neema, achilia neema, achilia neema Bwana, achilia neema, achilia neema, achilia neema kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, achilia neema Bwana, achilia neema, achilia neema, achilia neema, achilia neema Bwana, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, achilia neema Bwana, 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 fungua watoto wako kweli, watoto wako kweli, fungua watoto wako kweli, fungua watoto wako Bwana, fungua watoto wako, achilia watoto wako,
Kwa damu ya Yesu. Roho nguvu za giza, unatumikisha maisha yake, huna mamlaka. Toka haraka, toka haraka, toka haraka, toka haraka, toka, toka, achia tumbo lake, achia, achia haraka, achia haraka, toka haraka. Jesus. Endelea kuomba. Uchawi unaharibika, uganga unaharibika, aliyekuloga na wapasua. Kwa damu ya Yesu. Nguvu za giza, nguvu za majini, roho za uchawi, roho za uganga, toka, achia, achia maisha yao, achia macho yao, achia macho yao, achia macho yao, achia macho yao, achia maisha yao.
watoto kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
Piga Bwana ndani yao, piga Bwana, kila uganga, uchawi, ushirikina, unapigwa kwa moto, unapigwa kwa moto, unapigwa kwa moto. Ninaamuru moto lao, ninaamuru moto lao, shoto kulia moto, shoto kulia moto, sakata rapa kalamanto, ida rapa kulia, hawatakufunga kwa damu ya Yesu. Ufahamu wako unaufungua, ufahamu wako unaufungua, ufahamu wako unaufungua, shoto kulia moto.
Uongoze wote kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
Roho Yes.
Moto wako, moto wako pite mahali hapo, moto pite mahali hapo.
Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Tulia, nyamaza kimya. Roho kuria basi. Kuna mtu ameshikiliwa makaburini. Kitovu. Unasikia kitovu kina nguvu za Mungu pita ndani yao. Aliyekamatwa kichawi. Aliyekamatwa kichawi. Aliyekamatwa kichawi. Hicho kitovu walichokifunga kwa damu ya Yesu, moto upite kwenye hicho kitovu na mfungue mama huyo, mfungue huyu dada, mfungue huyu mtoto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Shetani huyu si wa kwenu, si wa kwenu, nasema si wenu. Shoto kulia, shoto kulia, moto, shoto kulia, si wa kwenu huyu. Huyu ni wa Bwana, huyu ni wa Bwana na amesamehewa, amesamehewa na ni wa Bwana huyu, ni wa Bwana, anatakiwa afanikiwe. Roho za uchawi, achia huo uchawi uliofanyika kwenye maisha yako, unafanyika kwenye maisha yako, ninaupasua kwa damu ya Yesu, ninaupasua kwa damu ya Yesu, ninaupasua kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, tunaharibu, tunateketeza kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo.
Roho ya basi, roho ya basaka, roho ya roho ya basi, roho ya basaka, roho ya basaka, roho ya basaka, roho ya basika, roho ya basaka, rikondo ropokoria, rikondo ropokoria. Nenda kwenye hatima yako, nenda kwenye hatima yako kwa damu ya Yesu, nenda kwenye hatima yako, nenda kwenye hatima yako.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, fungua watoto wako Bwana, damu yako inena mema kwako.
Ninakufungua kwa uwezo wa Mungu aliye hai, ninakufungua kwa uwezo wa Mungu aliye hai, ninakufungua kwa Mungu, uwezo wa Mungu aliye hai.
Sisi tumepona kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Fungua watoto wako juu kweli, maana ulipigwa msalabani na kuteswa e Bwana, ili sisi tufunguliwe.
Shetani ninamtaka huyu, si wa kwenu.
Leo hii Bwana, tutembee katika kweli yako, tutembee katika mapenzi yako.
Nasema si wenu huyu, si wenu, ni mali ya Yesu, ni mali ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Fungua watoto wako Bwana, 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 katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo.
Nakataa kutumikishwa juu yake kwa damu ya Yesu. Asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya uaminifu wako.
Raboseketerabosha, riposeketerabosha, rikotakatarabosa.
Ropokoria basanda rapako, ropokoria basakata, ropokoria basanda.
Fungua watoto wako kweli, fungua watoto wako Bwana, fungua watoto wako Bwana. Tumetoka kuonewa, tumetoka kuonewa na maisha haya, tumetoka
Aliyefunga maisha yako hana nafasi, hana nafasi. Kuna mahali
Nasema utaenda kufanikiwa kwa damu ya Yesu. Waliofunga nyota yako, waliofunga nyota yako kichawi, kwa damu ya Yesu, hiyo nyota ninaikomboa, hiyo nyota naita nyota, naita hiyo nyota kwa damu ya Yesu. Funguka uwe huru, funguka uwe huru, funguka uwe huru kwa damu ya Yesu, uwe huru kwa damu ya Yesu. Ropokoria basanda la bakora, rikondo la bakoria, robosana la bakora, ropokoria basaka, ropokoria basira, ropokoria basaya, ropokoria, ropokora basaka, ropokoria basira, ropokoria, ropokora, ropokoria, ropokora, ropokora basiki, ropokora kwa jina la Yesu Kristo.
Yes.
Kila vipawa ambavyo vimechukuliwa kwa nguvu za kichawi, kipepo, Bwana virudishwe kwa watoto wako Bwana.
Ndio Bwana. Yes. Robosha, mama mwisho. Njoo. Osha tu mikono yako juu. Kuna kitu Mungu anataka kufanya kwenye maisha yako. Nyakati zako hazitachezewa kichwa. Funika macho yako tu. Yes Lord. Wewe ni Mungu mponyaji na unalituma neno lako kufanya. We jini pepo uliyekaa kwenye tumbo na kwenye mgongo, ninakuapisha kwa damu ya Yesu. Huna mamlaka. Huna mamlaka na mama huyu, na nyakati zake zimebadilishwa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ninamfungua kwa damu ya Yesu. Yes, waliokufunga kichawi ninawafunga wao. Ninafungua tumbo lako la uzazi kwa damu ya Yesu. Ninafungua ilo tumbo waliokaa, pepo waliokaa kwenye tumbo la uzazi. Shika tumbo lako. Ropo koria basika, kuna tumbo, kuna kitu kinatembeaga. Ropo koria basaka, pepo unaoleta mashambulizi kwenye tumbo lake la uzazi. Ropo koria basanda rapakoria, na wakati mwingine unamotesha mandoto ya mauti kwa jina la Yesu. Toka haraka. Toka pepo. Toka haraka. Toka chia. Wewe mshike kwa nini sasa? Mwache. Robo shanda rabakoria. Basi kiongozi, naomba watuachie kazi yetu tufanye. Amen. Ropokoria basanda rabakoria, aliyefunga tumbo la uzazi atazaa huyu mama, atazaa huyu mama kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nguvu za giza toka, achia tumbo lake, achia tumbo haraka, atazaa watoto wa kike kwa kiume kwa mamlaka ya jina la Yesu. Aliyekufunga kichawi, aliyehamisha mimba, anayehamisha uzao, anayehamisha uzao kichawi, ninakataa. Ninaona majini wanakula watoto wako kwa damu ya Yesu. Nakataa, nakataa hizo roho, nakataa hizo roho by fire, by fire. I command fire, Holy Ghost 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 fire. Yes, anafunguka, anafunguka, nasema anafunguka, anafunguka. Funguka mama, funguka, funguka, funguka kwa jina la Yesu. Akianguka nitawafungua. Ropokoria basika, ropoko, ropokoshaka, ropokoria basira, ropokoria orapapa. Waliokufunga makaburini wanafungwa wao, wanaokula mema zako wanaliwa wao, wanaliwa wao kwa jina la Yesu. Hawatakufunga tena kwa mamlaka ya jina la Yesu. Be delivered by the name of Jesus. In the name of Jesus. Kuanzia leo hawatakuonea tena, hawatakuweza, hawatakuweza tena. Wamekutesa, yatosha. Nasema yatosha kwa damu ya Yesu. Nasema yatosha kwa damu ya Yesu. Ropokorobosika, ropokoriabasa, yatosha huyu mama kumwonea. Yatosha hiyo mizigo mliyoweka kwenye mabega yake. Hiyo mizigo ninaivua kwa damu ya Yesu. Ninaiondoa hiyo mizigo. Hata wabeba katika ulimwengu wa roho, hata wabeba. Huyu sio kiti chenu. Kwa mamlaka jina la Yesu ninamfungua, na mgongo wake uwe salama, na mgongo wake uwe salama kwa damu ya Yesu. Ninaachilia moto kwenye mgongo wake, ninaachilia moto kwenye uti wa mgongo, pepo uliokaa kwenye mgongo ninakuapisha kwa damu ya Yesu. Toka haraka, achia.
Na mamlaka kwa damu ya Yesu. Mungu amekuponya. Funguka na uwe huru kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Moto la. Unaachilia moto, unaachilia moto, unaachilia moto.
Baba, waombee sawasawa imani yako.
Ungua, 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 ungua. Kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, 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 moto,
Maumivu ya uvimbe, uvimbe wa kichawi, toka kwa damu ya Yesu.
moto, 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 moto,
Huo uvimbe wa kichawi ninauondoa hiyo mishale ya kichawi.
moto, moto.
Korobo sanda rabakori ya upande wa kulia, huo uvimbe yeyuka na utoweke, yeyuka na utoweke, yeyuka na utoweke, yeyuka na utoweke kwa mamlaka ya jina la Yesu. Uvimbe huna mamlaka, amesamehewa huyu kwa damu ya msalaba, amesamehewa huyu kwa damu ya msalaba, huna mamlaka ndani ya tumbo lake. Uvimbe yeyuka, toka haraka, toka haraka, toka haraka, toka haraka, toka haraka, toka maumivu ya tumbo, pokea uzima katika jina la Yesu. Uwe huru. Amen. Dada, hebu njoo. Huyu ameshika mtoto. Bwana Yesu, naomba tuombe kwa ajili ya watoto. Njoo tunamaliza, tusiwe na haraka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu, ukiwa na haraka maana yake hupendi wenzako. Unataka tuendelee kuteswa. Hara washa. Inua mikono yako juu. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita. By fire. I command fire. I command fire. Pepo, toka na kachia maisha yake. Toka na kachia maisha yake. Huna mamlaka. Huna mamlaka. Achia haya macho. Pepo ulioiba macho yake, ulioiba macho kichawi, uliofunga macho yake kichawi, ninakuapisha kwa damu ya Yesu. Toka, achia haraka. Toka, achia haraka. Toka, achia haraka. Achia haraka. Achia haraka. Shoto kulia. Naomba kiongozi wa maombi, mwinjilisti yule wapi? Wapelekeni kule. Na huyu. Njoo dada tumalizane. Lazima tumalize, inawezekana. Naombeni muombe mpeleke kule. Halo, nikishasema nimesema. Huyo hapa. Pelekeni kule. Na huyu hapa. Chukua vitu vyako. Hapa tuache mtu afungwe katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Haleluya. Mungu yuko kwa ajili ya kutusaidia. Kuna mia kwamba kuna mahali unaenda. Mahali unaenda. Shetani hataki kwenda. Wachawi hataki. Na warembo wako wote hawataki kwenda popote. Mwingine ataenda. Anaenda. Moja. Nenda kwenye hatima yako kwa damu ya Yesu. Nenda kwenye hatima yako kwa damu ya Yesu. Waliokamata nyota yako wanaiachia. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Funguka uwe huru kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Soka hapa nitolee damu. Mama, unajisikiaje? Uko sawa? Maumivu yanapungua. Nenda kule kwa Mungu. Tumalize. Mwingine yuko wapi? Huyu hapa. Njoo. Njoo, njoo, njoo. Nyosha mikono yako juu. Nyosha mikono yako juu. Naangalia. Yuko huru kuanzia sasa. Amesamehewa. Na kama amesamehewa, vifungo havihitaji kukaa ndani yake. Amesamehewa na yuko huru. Nguvu za giza si wenu huyu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Umekaa kwenye tumbo lake, achia haraka, toka haraka, toka, achia, toka, achia haraka, achia maisha yake. Huna ruhusa kukaa ndani yake, huna ruhusa ya kukaa ndani yake. Amesamehewa huyu, amesamehewa na huna ruhusa kukaa ndani yake. Shoto kulia, moto wake juu yako. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, katika jina la Yesu. Pelekeni. Nenda mama, tukamalizane kesi yako. Inua mikono yako juu hivi. Sema, e Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema. Asante kwa ajili ya uponyaji wako ulioniponya siku ya leo, na asante kwa ajili ya neno lako. Ninaomba maisha yangu ninayakabidhi mikononi mwako. Unilinde e Bwana, unisaidie niishi maisha ya toba na unyenyekevu mbele zako kwa damu ya Yesu. Naweza ukampigia Yesu kelele za shangwe katika jina la Yesu. Mungu awabariki sana na Mungu awatunze. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki ambao mmepata kibali cha kuingia katika nyumba ya kuabudia kwa siku ya leo. Naamini kabisa mmepokea neema ya Bwana. Lakini kumbukeni neno la Mungu linasema.
Alpha and Omega Glory to God Ministry. Tembelea chaneli yetu ya YouTube. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe.